Nini? Kwa nini mtoto ni mkorofi? Pole.
Kumbe hana nguvu.
Kampige. Usilie basi.
Ndeni.
Hey guys,
Moja kati ya habari ambazo zimeshangaza watu wengi sana katika mitandao ni issue ya Lukamba pamoja na wake zake. Kama ambavyo umetazama hiyo video hapo, nadhani utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hao ni wale wake wawili wa Lukamba ambao walikuwa wakitoleana maneno machafu katika mitandao mpaka kufikia hatua kufikishana katika vyombo vya sheria, lakini pia kufikia hatua ya kushikana uchawi. Lakini kama ambavyo umetazama video hiyo hapo, wanacheka pamoja, wanafurahi, jambo ambalo limeshangaza na kuchekesha watu wengi kujiuliza kwamba imekuwaje tena mpaka hawa wanawake wawili ambao wanaishia mume mmoja wamerudi kupatana, na mbali na kupatana wanacheza pamoja, jambo ambalo ni nadra sana kuliona. Mara ya mwisho watu wanasema waliliona kwa Dr. Mwaka. Sasa watu wakawa wanajiuliza imekuwaje mpaka imekuwa hivi. Kupitia Instagram page ya Lukamba siku tarehe 15 alishare video mbili tofauti, ambapo video ya kwanza ilikuwa ikimwonyesha yule mtoto wake ambaye anaitwa Imran, alikuwa kama vile anaenda kuonyesha mama yake kidole, yani mtoto alikuwa anaumwa, kwa hiyo alikuwa amempeleka hospitali. Kwa hiyo Lukamba aliongozana na wake zake wote wawili wakampeleka mtoto wake hospitali, na hata ile video inavyoonyesha mtoto alikwenda moja kwa moja kwa mama yake mdogo ambaye ni Sesi, hakwenda kumuonyesha kile kidole mama yake. Na Lukamba akaposti picha akaandika family, then akaweka ile kopa ya love, then akatagi watu ambao alikuwa nao pale ambaye ni Sesi mtoto wake pamoja na Shumimi. Watu wakajiuliza Lukamba ametumia kitu gani kuwapatanisha hawa wanawake, wamerudi tena kupatana. Na mbali tu na kupatana, labda tungejua wanapatana, lakini wakaendelea na maisha yao huko, wanakuja kabisa kushow love mtandaoni. Comment zikaanza kuwa nyingi sana, watu wanasema ise, hebu tupe notes zako na sisi tusome. Asilimia kubwa wanaume wakawa wanamwambia tunaomba notes zako na sisi tunataka kuongeza mke wa pili. Unajua jambo la kuwa ukewenza ni jambo zito sana, haswa kwa hawa mastaa wetu ni jambo gumu, kwa sababu kila mmoja anakuwa na ule utimu, matusi, kutukanana, kufedheheshana katika mitandao. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanacheka hivyo. Hakuishia pale, akaja akaposti video nyingine ambapo hii video ilikuwa inawaonyesha wamekwenda kucheza game, wanachezea mipira, wanarusha, yani ni kama vile wanacheza mpira pamoja. Watu wakasema ni nini kinaendelea? Yani ni kweli Lukamba ameshikika kiasi hichi mpaka amefikia hatua ya kuwakutanisha wake zake pamoja. Comment na zilikuwa nyingi sana kiukweli, comment zilikuwa nyingi. Nikaona Romy Jones alikuwa akitania anasema jamani, mdogo wangu hatimaye wake zake wamepatana. Akaposti na ile video akaenda pale na comment. Lakini watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho Lukamba amefanya mpaka hawa wanawake wamerudi kupatana, kwa sababu kiukweli walikuwa ni chui na paka. Nakumbuka yule Sesi alimpeleka mke wa Lukamba, yule bi mkubwa Shumimi, polisi. Shumimi mwenyewe ameshawahi kuvunja kioo cha gari, ameshamfanyia Lukamba vurugu nyumbani kwake, wameshafikishana sehemu mbaya mpaka wanazungumziana maneno makali. Shumimi anasema Sesi asije kulea mtoto wake hata ikitokea amekufa, lakini tunaona wamerudi kuwa pamoja. Ni jambo zuri, ni jambo la kuelewana. Kute hawa wamepatana tayari, kuna mke watatu wamemsikia huko, kwa hiyo wanataka wapatane, waungane ili kuweza kumkomesha yule mke wa tatu aliyekuja. Kwa kama yupo tutamuona, wacha tuone itakuwaje, lakini mwisho siku ni jambo ambalo watu wengi wamelifurahia na kuunga mkono kabisa, kwa sababu ni jambo jema ambalo watu wameona ni kitu kizuri. Mtakaa na kinyongo, mtanuniana mpaka lini? Mwisho siku inakuwa hai make sense. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambazo tuko nazo.
Kwa nini kachoma sindano? Kwa nini? Kwa nini mtoto ni mkorofi? Pole.
Kumbe hana nguvu.
Kampige. Usilie basi.
Ndeni.
Hey guys, so we're back.
Hapana, kubali.